Dr. Almas, hebu niambie, umejiunga na Image Max sio, okay? Kwamba ni kampuni ambayo inaenda, tumeona CEO wake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya sana video music. Wewe najua ni mtu wa filamu, nafasi yako ni ipi katika kampuni hii?
Mimi nimeletwa hapa na kipaji changu, hicho ndo cha msingi sana. Lakini ukiachana kipaji changu, Lukamba ni mwanangu wa miaka kama 8 9 nyuma. Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine nimekuwa naye kwenye game. Wakati mimi naingia na yeye nafikiri ndo alikuwa anaingia, tumekutana kwa Mtitu Game. Baada ya hapo tumefanya kazi hapa na pale. Lakini ukaribu wetu nafikiri umeletwa zaidi na vision zetu. Mimi ni mtu mwenye vision kubwa kama mtu ambaye amepokelewa vizuri kwenye game. Namshukuru Mungu, mashabiki zangu wamenipokea, wanakubali ninachokifanya. Kwa hiyo Lukamba, kwa sababu naye ana vision kama ya kwangu, sisi tunaamini katika kufanya mapinduzi makubwa kupitia tasnia ya filamu, lakini hata kupitia music. Usisahau kwamba mimi ni mwanamuziki pia. Sasa wakati mwingine Mungu anaweza akakupitisha kwenye mapito mengi, lakini baadaye akakufikisha sehemu sahihi, akakukutanisha na watu sahihi. Ni imani yangu kwamba Mungu amenikutanisha na mtu sahihi this time around, kwa sababu kama nikufahamiana tumefahamiana miaka 8 nyuma kama nilivyosema, lakini sasa tumekuja kukutana pamoja kwa sababu huyu ana imani ya kufanya mambo makubwa na mimi nilikuwa na imani ya kufanya mambo makubwa, lakini nilikuwa napita kwenye mikono ambayo labda haikuwa sahihi. Lakini naamini sasa kupitia ndoto zake, kwa sababu tumekaa tukazungumza tukajengana, tunaweza tukafika mbali, kwa sababu tuna production yenye quality. Lakini mwenzangu ame advance zaidi, ametembea duniani, ameona mambo mengi. Na unajua unapokutana na director ambaye anaweza kukushape. Huyu jamaa amenikubali mimi jinsi nilivyo, jinsi Mungu alivyonishusha. Kwa hiyo sasa anaamini kupitia taaluma ambayo anayo anaweza akanishape na nikawa mkubwa kuliko labda ninavyoonekana leo. Hicho ndo ambacho naweza nikasema.
Kama ulivyosema awali kwamba yeye amekuwa mahiri sana katika utengenezaji wa video za muziki, lakini pia ni mpiga picha mzuri. Leo wewe ni mwigizaji. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa kwenye tasnia ya filamu na tamthilia kwa ujumla wake si production wala sio quality, bali ni content tunaenda kuziuza wapi.
For real. Huwezi kuamini hiyo issue ya content tumetoka kuiongea leo asubuhi, na hatutaki kuja na zile stories zilizozoeleka. Story ni nyingi. Nchi ni tajiri. Unajua nchi yenye makabila 123, huu ni utajiri tosha, kwa maana ya culture tofauti. Kwa hiyo watu hawaingii kwenye culture zao, na unajua hakuna kitu kinachouza utamaduni na mila za nchi kama filamu. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye mila hizo 23 tofauti. Na hivi tuna safari ya Mbeya kwenda kufanya filamu ya kwanza kabisa kutoka kwenye production yetu, kwenda kufanya maajabu tukizingatia content ambazo tutazingatia ni utamaduni wa Mtanzania kama sio wa mtu mweusi, pamoja na environment yake yote. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, mnaenda kufanya, naona mnaenda kukutana na daraja la Mungu kwa sababu kuna baraka nyingi sana ambazo zipo, lakini ukiangalia, unapoangalia green unaenda kuipata unapokuwepo nyanda za juu kusini. Bado nataka kufahamu, moja ya changamoto kubwa ni kwamba wanasema unapotaka kufanya biashara lazima umjue mteja wako. Kwa hiyo client wenu pengine mnaweza mkasuspect akawa ni nani ambaye anaweza akafanya hii biashara isije kakurudisheni nyuma, kwa sababu watu wamekuwa wakiwekeza, lakini wanapofika sokoni mambo yanakuwa tofauti.
Mteja mkubwa wa kazi zetu ni Mtanzania, kama sio mwana East Africa au kama sio Afrika nzima, kwa sababu nimesema tunakwenda kutengeneza movie ambazo zinazungumzia maisha yetu na mazingira yetu na utajiri mkubwa ambao katika nchi yetu. Kwa hiyo huyo ndo mteja namba 1. Mteja namba 2 ambaye pia ni mkubwa, ana level sawa na mteja wa ndani na huenda akawa na nguvu kubwa ya kununua kazi zetu kuliko hata mtu wa ndani, ni mataifa ya nje. Wanatamani kuijua Tanzania kama mama alivyofanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Watu walikuwa hawajui Tanzania kwa undani, lakini sasa hivi watu wanaendelea kuijua Tanzania kupitia Royal Tour ambayo mama ameicheza. Na kwa sababu mama katufungulia milango hii, ni ishara tosha kabisa tuna uwezo wa kuingia kwenye mbuga za wanyama, tuna uwezo wa kuingia maeneo ambayo tulikuwa hatuwezi kuingia kupitia bodi ya filamu. Kwa hiyo tutakuwa tunaandika stories zetu na kuzipeleka bodi ya filamu. Bodi ya filamu itapitia story kabla hatujaingia field, kwamba hapa mtaruhusiwa na kama mtaruhusiwa tutawapa barua ili muweze kuruhusiwa. Kwa hiyo kwa kweli game limefunguka, ni swala la watu kuacha uvivu na kuwa wabunifu tu. Kwa hiyo tunaamini tuna soko kubwa ndani na nje.
Dr. Almas, naona katika watu ambao wako very active na ni mtu ambao unajua vitu vingi. Umetaja bodi ya filamu, lakini tumekuwa tukipata kadhia moja Pale ambapo tunaenda kufanyia uhakiki kazi zetu, tunaambiwa baadhi ya vipande tuvitoe. Je, wewe ni mwana utamaduni, unavyoongelewa adhabu unakuta wanaficha tu sema kifua na nini, wanakuwa half naked. Lakini sinema zetu ambazo hata ikionyeshwa mtu kalala tu tunazuiwa. Pengine unafikiri mnaenda kulikwepa vipi na kufanya kitu ambacho kitaweza kisiwakatishe tamaa?
Kwanza nikwambie wewe lakini na Watanzania ambao watakwenda kuisikia interview hii. Serikali iko serious katika namna ambayo haijawahi kutokea. Sasa hivi tuna kamati ya Oscar Award. Kwa mara ya kwanza tangu misingi ya ulimwengu inasimikwa, Tanzania tuna kamati ya Oscar Award. Na wadau au wanakamati ni watu waliobobea katika sanaa. Kwa hiyo na katibu mtendaji wa bodi ya filamu ni rafiki yangu sana. Anakubali ninachokifanya kama ambavyo Watanzania wengi wanakubali ninachokifanya. Kwa hiyo ninaamini kabisa ana jicho la kimapinduzi kama ambavyo sisi tunakuja nalo. Sitaki kuamini kuwapiga Wahadzabe kama vile walivyo au kama sisi kuvaa kama Wahadzabe kama inaweza kawa ni matusi. Ule ni utamaduni wetu na tunakutana nao. Kwa nini tusiwakamate na kuwapeleka polisi kwamba mnatembea uchi? Kwa hiyo mimi nafikiri mama amefungua milango na bodi ya filamu inaendeshwa na mtu ambaye ni mwenye weledi wa kutosha, na ile kamati ya Oscar Award ni watu wenye weledi wa kutosha. Mimi nataka kuamini kupitia ile kamati sasa tunakwenda duniani. Tunakwenda duniani, hakuna tena kizuizi mbele yetu. Hivyo naweza kusema hivyo.
Mwisho nilikuwa nataka kujua kwamba kuna shida moja ambayo ipo ambayo pengine wewe unaweza kusema leo, naweza nikaangalia tamthilia 10 zote tofauti, lakini kila sinema naziona Dr. Almas, Dr. Almas. Je, mmejipangaje kwenda kuleta new generation ili na yenyewe baada ya ukisema sasa mimi nataka niwe producer tu au niwe director tu, na wenyewe waweze kuparticipate vema kama mnavyofanya nyinyi?
Nitajibu katika namna mbili tofauti. CEO Lukamba ameongea hapa, lengo lake ni kuleta mapinduzi lakini kuwapa ajira vijana wenzake. Kwa hiyo umati mkubwa uko nyuma yetu, watatamani kufanya kazi na sisi, lakini hiyo ni moja. Lakini pili, kama nilivyosema ni katika utangulizi wa speech yangu, jicho la binadamu linahitaji mambo mapya, content mpya, mtazamo mpya, uigizaji mpya. Na ndio maana umesema mimi niko sokoni kila siku. Niko sokoni kwa sababu kila mwandishi ananiona kwamba nina uwezo wa kuicheza story yake. Sio kwa sababu mimi ni handsome, lakini mimi ni performer. Na mimi sijafika hapa kwa sababu ya skendo au kiki. Mungu wa mbinguni amenibariki sana kusema la kweli. Sijawahi kufanya kiki wala skendo yote. Here I am today kama msanii mkubwa, nyota wa Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu nafanya kazi mpaka nchi ya Kenya na nchi zingine. Hii ni kuonyesha kwamba watu wanapenda mimi ninavyo perform. Na hamna kitu kizuri kama kuwa star kupitia performance, lakini sio kiki wala sio scandal kama ambavyo mastaa wengi wapo. Kwa brother, mimi naamini kabisa tunakwenda kufungua milango kwa watu ambao wako nyuma yetu, ambao wanatamani kuwa kama sisi na wanayo nafasi, wanayo fursa. Ni swala la kuichangamkia fursa na kukubali kufundishwa. Unajua watu wengi hawakubali kufundishwa. Watu wengi wanaona kama wameshaweza na hawahitaji tena elimu. Elimu haina mwisho. Sisi wenyewe hapa tulipo tunaendelea kuchimbua, kutaka kujua wenzetu wanafanyaje. Na luckily enough, hii ni game ya kipekee duniani ambayo haina uzee. Yaani mimi kama Mungu atanipa miaka 100 ya kuishi, mimi bado ni sukari kwenye game.
Oh, labda na maswali yangu mawili ya mwisho. Swali la moja, I think yani tunaweza kusema kwamba mtu kama Kanumba alikuwa ndio role model wa actor wengi, hata actress walikuwa wanataka kufanya hivyo.
Karibu.
Katika muono wako unaona kuna dream ambao unaweza zikaja zikatokea ukampata angalau mtu anaweza kafika hata kwa 75% like Kanumba?
Wako watu wengi. Wako watu wengi. Mimi mwenyewe ni Kanumba ni role model wangu, ingawaje tuna gap kubwa ya umri, naongelea kwenye performance. Na naamini na performance nina perform katika kiwango chake. Lakini wako vijana wanao perform pia katika kiwango chake. Mimi nafikiri issue ni kumpata mtu ambaye anaweza akakushape, lakini pia kupata management. Unajua Kanumba alikuwa anajibrand mara kwa mara kwa sababu alikuwa na kila kitu. Alikuwa na facilities zote ambazo anaweza akajiandika na akajiandika na akacheza au akajicheza vile anavyojisikia. Lakini mimi hapa nilipo, ili niweze kuperform na kuonekana kwamba nafanya vizuri, ni mpaka mtu fulani aniandike. Si unanielewa? Na hii ni kuonyesha kwamba nina uwezo mkubwa. Mkubwa sana. Sababu kama mtu anaweza kaandika story yake chumbani kwake, mimi simjui na yeye anijui. Lakini anakuja kunipa ile story, alafu mimi nikaishi kwenye ile story na nika perform to the maximum. Maana yake nini? Sijajishape, Sina production ya kujitengeneza, sijajiandikia story. Hii ni kuonyesha ukubwa nilokuwa nao. Kwa hiyo haina maana kwamba Kanumba labda alikuwa anafanya maajabu ambayo Watanzania waliobaki hawafanyi. Lazima tuwe real. Kanumba alifanya mambo yake kwa wakati wake na alituheshimisha, lakini bado kuna watu wenye uwezo mkubwa hata zaidi ya Kanumba. Naweza kusema hivi.
Okay. You're a musician. Eh?
Yeah. Mimi nachana, unajua eh? Mimi nachana na nimefika, niko jikoni sasa.
Okay.
Watu wategemee mambo makubwa kutoka kwangu.
Okay, you can give like a teaser.
Yeah. Mimi ni mimi ambaye ni mimi. Hakuna kama mimi, only God knows me. In case you think you know me, you're wrong. You know nothing, I'm a don. You better bow down. I'm a Papa John. Don't judge me. You can't stop me. You can't drop me. Unijui, sikujui. Why you talking shit? Leave me alone. Stay away from me. Let me live my life. You know me? You know what I'm saying, buddy? You know what I mean? Nani amefanya kitu kama hicho katika umri kama huu? I'm the baddest.
Thank you. Okay, swali langu la mwisho, unajua moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, unakuta mna talent kubwa lakini hamfanyi vitu vile, mnabaki upande mmoja. Like rest in peace Mzee Korongo, alikuwa na vitu vingi kama wewe. Sasa watu wanataka kusema Dr. Almas yuko tayari kufanya hiyo music tukaiona katika video, lakini pia na kwenye performance katika stage.
Kwanza niseme rest in peace brother Korongo, kaka yangu, rafiki yangu kipenzi, watu hawajui hili. Tulikutanaga pale Kimara Temboni, nilimuita nikamwambia nataka tuanzishe crew yetu kama wazee wanaofanya hip hop. Alipenda sana hicho kitu na nikatoa jina Old Boys Gang, OBG kwa kifupi. Kwa hiyo ameondoka akiwa anaitwa OBG, anajua tulikuwa tunaitana OBG, tulikuwa tuitani tena majina. Ilikuwa tuingie studio tufanye album ya hip hop, lakini Mungu amempenda zaidi kabla ya dream yetu kutimia, na ni kwa sababu tu hatuna production, hatuna fedha ya kuingia location na kufanya maajabu, lakini nitamwenzi kwa njia ya kufanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania, mtu wa age yangu miaka 60 kasoro kufanya hip hop. Wako kina DMX, wako kina wengine wote unaweza kuwataja dunia katika ulimwengu wa kwanza kwa maana Amerika, lakini Afrika ninaamini nakwenda kuwa peke yangu, na soon naenda kutoa kazi hata miezi 2 haifiki. Tanzania mnipokee kama mwana hip hop, lakini kama star wenu wa film pamoja na tamthilia mbalimbali na watu wa East Africa na Afrika kwa ujumla. I'm coming soon. Just stay tuned, baby.